Tuna matarajio makubwa kwa sababu kwanza binadamu yote yule akikaa anafikiria maisha yake, jambo kubwa linakuwa ni uchumi au kazi za kufanya za kumpatia kipato. Kwa hiyo matumaini yetu yatakuwa makubwa kwamba baada ya kuwepo kwa daraja sasa tutakuwa tunafanya biashara zetu kwa urahisi zaidi.
Na tutapofika basi tutazidi kunini, maana utakuja watu hapo, tutapata uchumi mzuri, tutapata mapesa, kila kitu tutakipata. Kila kitu tutakipata kwa ule njia yetu inakuwa vizuri. Maana zamani walikuwa hawaji, kwa nini? Pana maji. Hebu kuna maji kutusaidia sasa. Lakini itapokuwa vizuri, watakuja kila wakati, tutafarijika sote. Watoto wetu siweze wenetu sisi tushakuwa Kongo, otofanya otokuja watakuja farijika sisi tukatuchikufa. Singine message iwahi ile. Na naomba ni iwahi maana nitapita kwa kichwa mpaka mjini. Mpaka kuja huku. Na kisha narudi tena kwa miguu mpaka Uzi. Kwa ile furaha yangu.
Lakini Mheshimiwa Hussein moto wa kuotea mbali. Na kwa Zanzibar mimi kupata fahamu yangu Zanzibar wenyewe wanasema kulikuwa na Karume, kulikuwa kwa nani, lakini mimi nakuthibitisheni na nyie, maana nyie nyote wageni wangu nikukaribisheni. Hajatokea kiongozi kama Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi, kwa sababu mkweli mtendaji na kila jambo kanaona. Tena wewe ukazungumza maneno ya kisiasa, maneno ya nini, na mimi nikamwambia yeye na Samia, duru hii nyie hakuna habari ya kura.
Zimepungua sana sasa hivi kwa sababu hata hii daraja haijesha, lakini hii njia ya ambayo tunapita imetengenezwa, ilikuwa mawe matupu, sasa hivi imetiwa jasi, pia imekuwa afadhali. Kwa hiyo changamoto zimepungua sana. Matarajio yetu ni makubwa kwa sababu itapomalizika hili daraja Uzi itafunguka kwa kila kitu, kwa sababu kwanza madaktari watakuja kwa wakati, walimu watakuja kwa wakati. Kwa hivyo mambo mengi yatafunguka, hata biashara itafunguka.